Haya ni matukio ya viongozi wakuu wa kisiasa nchini wakionekana kuvutia umati katika mikutano ya hadhara bila kutambua swala la kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya. Ni wiki jana tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto sawia na kinara wa ODM Raila Odinga walijimwayamwaya hapa Nairobi, Kisii na hata pwani ya Kenya mtawalia, wakirindima ngoma ya BBI sawia na kutupia na cheche za kisiasa.
We want responsibility among citizens.
Alipokuwa jijini Mombasa kwa mfano, Raila alionekana kusalimiana na viongozi wengine kinyume na kanuni zilizowekwa kuzuia msambao wa COVID-19.
Sasa mwananchi wa kawaida anashindwa ni ugonjwa ilikuwa ama ilikuwa ni nini? Sasa mimi nauliza serikali mahali walipo waangalie hii kitu, na kama hakuna ugonjwa watuambie tuendelee na maisha ya kawaida.
Aidha, katika matukio tofauti, viongozi hawa wanaonekana kutovaa barakoa, hawa wakiwa ni wachache tu kati ya viongozi wengi wanaopuuza maagizo hayo. Wataalamu wa masuala ya kisaikolojia sasa wakionya kuwa tabia za wanasiasa kukiuka masharti ya kiafya huenda zikaathiri pakubwa mienendo na mafikiri ya wananchi na hivyo kusababisha mlipuko wa COVID-19.
Whenever I have distorted information, because Kenyans are even doubting whether there was COVID and whether it is there, whether this particular curve is flattening because of unruly behavior from the political class, really trying to really show that this thing was not there. This is not the right time to look for popularity.
Hali hii sasa ikiwaweka Wakenya katika njia panda, huku wengi wakikosa kuelewa fika mustakabali wa taifa kuhusiana na COVID-19.
So when a leader comes and really say, I think this COVID was not there, it's just a scam. That in itself creates anger because I have lost my business, I've lost my family, somebody has died, we buried our matriarch or our patriarch the wrong way. There are underlying emotions that we have not closed.
Kwa kawaida, mienendo na tabia ya binadamu hutegemea zaidi yale anayosikia, ambayo hupokelewa kwenye ubongo kabla ya mtu binafsi kufanya maamuzi kupitia akili yake. Aidha, uamuzi huo endapo mbaya au mzuri hutegemea sana yale anayopokea mtu kwa kusikia, ambayo huathiri pakubwa mawazo na tabia zake. Wataalam kama vile Mwaura wanawashauri Wakenya kuzingatia yale yaliyo muhimu kwa sasa na kuweka kando yale yatakayowaingiza kwenye shimo la majuto ni mjukuu. Na licha makali ya COVID-19 kuonekana kupungua kwa kiwango fulani humu nchini, hali ya viongozi hususan wa kisiasa kupuuza kanuni za Wizara ya Afya huenda sasa zikapelekea maambukizi zaidi kuchipuka. Nickson Kisaka, Runinga K24, Nairobi.